Baada ya hapo aliwatambulisha watu wao kwangu na kunieleza kuwa ni polisi kutoka kituo kikuu ambao walikuwa wakifuatilia tukio la mauaji ya baba. Aliposema mauaji ya baba, nilishtuka sana, kwani awali nilisikia kwamba baba amepata ajali akiwa kazini. Sasa kama amekufa kwa ajali, kwa nini wanazungumzia mauaji? Nilijiuliza bila kupata majibu. Wale askari walisema wanahitaji kuzungumza na mimi kwa ufupi kabla hawajazungumza na mama. Basi tulisogea pembeni, ambapo jambo la kwanza waliniuliza jinsi tulivyokuwa tukiishi na marehemu baba. Sikuwa na chochote cha kuwaficha. Niliwaeleza kuwa siku zote tulikuwa tukiishi kwa amani na upendo, huku akituonyesha mapenzi makubwa tu. Umewahi kusikia kama baba yako ana ugomvi na mtu yoyote? Aliniuliza yule askari aliyekuwa ameshika bunduki. Nikawa natazama juu kwa lengo la kuvuta kumbukumbu. Kiukweli sikuwahi kusikia kama baba ana ugomvi na mtu yoyote yule. Sio kazini kwake wala nyumbani. Baba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiishi vizuri na majirani na kila mmoja alimpenda kutokana na ucheshi wake. Niliwajibu kwamba sijawahi kusikia baba akikorofishana au kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Wakaniuliza kabla alijitokea tukio hilo, baba yangu alikuwa katika hali gani? Nilifuta kumbukumbu na kujaribu kuzitazama siku kadhaa nyuma, nikagundua kuwa baba hakuwa na tofauti yoyote na siku zote. Nikawajibu kwamba alikuwa kawaida tu. Mmoja kati yao alikuwa akiandika majibu yote kwenye kitabu cheusi alichokuwa nacho. Kisha baada ya hapo waliomba kwenda kuongea na mama. Lakini kabla hawajaondoka niliwauliza nini kilichotokea mpaka baba yangu akafa. Mmoja kati yao akaniambia kwamba baba alikuwa amepigwa na kitu kizito kichwani na kusababisha apasuke sehemu ya nyuma ya kichwa chake, hali iliyosababisha kifo chake. Nilishtuka mno kusikia hivyo. Kwa mara nyingine nikajikuta nikiishiwa nguvu, miguu ikanilegea na mwili wote ukanyong'onyea, nikaanguka tena. Lakini safari hii kwa bahati nzuri baba Sufiani aliniwahi kabla sijajibamiza chini. Akanidaka na kusaidiana na wale askari wengine kunipeleka kwenye kundi la wanawake waliokuwa wanaendelea kuomboleza. Wakaanza upya kunipepelea mpaka nilipozinduka. Niliporejea na fahamu, nilijikuta nikiwa pembeni ya mama ambaye bado alikuwa akiendelea kulia kwa uchungu. Wale askari waliokuwa wamekuja na baba Sufiani hawakuwepo tena. Mama, eti ni kweli kuna watu wamemuua baba? Nilijikuta nikimuuliza mama huku nikitokwa na machozi.